Kwa kutuwezesha kuingia kwenye mashindano yale na kufika hatua tuliyofika, lakini pia kutupa fursa ya kukutana leo hapa tukipongezana kwa jambo kubwa hili ambalo tumefanikiwa katika nchi yangu. Ndugu zangu, mmefika fainali kwa kuwa mshindi wa pili, na kwa kweli kama walivyosema ni mambo ya kikanuni, vinginevyo tungekuwa tunaongea mengine hapa. Kwa kweli mmetutoa kimasomaso na mnastahili pongezi sana, hongereni sana. Natambua kwa mafanikio haya hayakuja kwa kubahatisha, bali matokeo ya jitihada za wachezaji, walimu, kocha Nabil na timu yake, benchi ya ufundi, lakini pia wadhamini wa timu, wizara na Watanzania kwa ujumla, pamoja na kamati tendaji ambao ndio nini wanasema think tank ya yote yaliyofanyika mpaka kufikia hapa tulipofika. Hivyo nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ushirikiano mliotoa kwa timu zote mbili, Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa ushirikiano mlioutoa kwa timu yetu hii kwenye hatua zote kuanzia maandalizi hadi walipofikia. Vile vile niwapongeze mashabiki na wapenzi wa timu ya wananchi Yanga, bila ya kuwasahau Mzee Mpili na Jimmy Kindoki kwa hamasa ambayo mlikuwa mnatoa kwa vijana wa Yanga. Tunawashukuru sana. Shukrani kubwa pia ziende kwa ndugu yangu Wallace Karia kwa kazi kubwa aliyofanya na kufanya timu zetu hizi ziweze kwenda jinsi zilivyofika. Nishukuru pia mtunza kapu Msigwa, yuko wapi Msigwa? Mtunza kapu lile la magoli ameenda na kazi nyingine. Nimshukuru pia kwamba fedha yote ilikuwa ikitolewa alikuwa anaitoa kwa wakati. Lakini shukrani nyingine zaidi ziende kwa ndugu yangu Matindi, mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Tanzania. Tulipomtaka atoe ndege kwenda kupeleka wachezaji hakurudi nyuma, ingawa ameniletea invoice ya kulipa, lakini ile kukubali kwamba ndege itatoka na itakwenda, na kushukuru sana. Lakini leo hii nichukue nafasi maalum, nitumie jukwaa hili kumtambulisha Neema. Naomba usimame. Nimtambulishe the lady pilot Neema. Huyu ndiye aliyelitwaa jana juzi aliyelitwaa lile ndege letu la cargo ambalo ni ndege ya kwanza Tanzania, mali yetu wenyewe. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Ndugu viongozi, wana michezo na wanayanga,